Na nikianza kwa mambo ya kuzungumza kwa president wetu ambaye ni William Ruto, na ameuliza swali ambalo anafaa kuwa na jibu, eti ataenda kivipi? Chenye nataka kumwambia ni kwamba Kenyans are waiting for you to step down. That is the answer of the question you asked yourself. Nikikuja upande wa youth protests, hiyo ni haki yenu ama ya haki yetu ama haki ya wananchi kuandamana ili kupigania demokrasia ambayo ilipiganiwa kwa muda mrefu. Watu wengi wakapoteza maisha, wakakufa kwa sababu ya hiyo demokrasia ambayo wengi hawakutaka. Mtu yeyote asikuje kusema eti maandamano ni kupora. Ile ni conspiracy ya serikali yenyewe kucontradict protesting, kwa sababu walihire goons wakaweka pale town ili wawe na platform ya kutaka kuvamia the spirit of patriotism in our country. Nataka kutuma hii message kwa vijana, muendelee kusimama kitete, muendelee kuishi boldly na muendelee kudecide wisely and continue fighting democratically. And for that man I mean, kama ni protesting, protest, kwa sababu ni haki yako, unapigania nchi yenu, hii nchi kuikomboa. Mambo ni mengi, we need reforms. We need reforms kwa cabinet, we need reforms kwa judiciary, we need reforms in so many areas, in so many agencies of the government. Lakini wao wanapigana, wamelemewa kwa sababu wameona kweli wananchi wameamua. Hao ambao wanasema ya kwamba si maandamano ilikuwa hii tarehe iliyopita, ni wale wametumwa ili wakuje kuwatishia. Nataka kuwa encourage na sitawacha. Msimame kitete, muendelee kupigania nchi yenu. Maanake wale wengi walipigania Kenya hii, sana sana hii demokrasia ambayo we are enjoying now. Wengi wetu wao wako ni wachache, ni mmoja yuko na I have no fear to mention his name. Ni Raila Amolo Odinga ambaye tunajua is surviving. And I appreciate that man, hata kama wengine wanamblame because aliunite na the president, lakini nawataka kuwaibia siri kidogo. One minute.
Kidogo, acha nimpee one minute peke yake.
Nataka kuwaibia siri moja. Kwa wale ambao wana blame Honorable Raila Amolo Odinga for his unity with the president, Raila anajua chenye anafanya, and I said it last time, Raila si mjinga. Raila ameadvance diplomatically, anajua huu sio wakati wa kuroboka, aambie huyu amekosa hili. Kuna siku inakuja na mtakuja kuisikia, atawaambia hapa, hata mtasikia akitoa hapo na akisema ukweli. Thank you very much kwa sababu ya wakati.